Niwaombe sana, kazi ikamilike ndani ya muda. Hatutawaongeza muda wa kandarasi, hatutawaongeza muda wa kandarasi. Muda wa miezi 18 mliopewa unatosha. Hatutaongeza siku, saa wala dakika kwenye kazi hizi. Kazi zikamilike ndani ya wakati na zifanyike kwa ufasaha na tusingependa malalamiko kwa wananchi. Na niwaombe sana, kumekuwepo na tabia wakandarasi mnaanza kazi, mnaingia site, mnaanza kuwadai wananchi kulipia nguzo. Liwe marufuku jambo hilo, hakuna kulipia nguzo. Serikali imegharamia gharama ya nguzo. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya mafundi kudai hongo na rushwa kwa wananchi, liwe ni marufuku. Rushwa ni mwiko. Naomba tuondolee wasiwasi wananchi ambao hawajapitiwa na umeme. Umeme mradi huu wa mwisho ambao tunafungua leo kwa Longido ni mradi wa kukumbakumba vijiji vyote vilivyobaki. Mheshimiwa Mbunge, viwe 20, viwe 27, viwe 19, ni vijiji vyote ambavyo havijafikiwa na umeme vinakwenda kupelekewa umeme. Jambo la pili, mradi huu ndugu yangu umeshaanza. Tulifungua kitaifa mwezi wa 3. Huku tulikuwa hatujafika, leo tumefika leo. Kwa vile ni mradi unaozingatia kupeleka umeme kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kaya kwa kaya na nyumba kwa nyumba. Mradi huu ni muhimu sana kwenu wananchi. Kila mtu ahakikishe wakati wa kandarasi wakiwa hapa amewaonyesha nyumba yake ili iwekewe umeme. Naomba kwa sababu niko kwa jamaa zangu, mimi ni Msukuma jirani yenu tu, itabidi niongee polepole sana tuelewane. Huku niko Dar es Salaam naweza nikaweka spidi. Nina maana yangu kwa nini nasema tunataka umeme huu uende nyumba kwa nyumba. Huku umeme haujafika, lakini na nyumba zetu za asili nyinyi mnazifahamu. Msije mkajinyanyapaa ukasema usubiri kwanza ujenge nyumba nyingine ndio ufunge umeme. Sisi serikali tunaamini nyumba unayolala leo hiyo inafaa sana kuwekewa umeme. Unayolala leo, haijalishi ni nzuri ama ni mbaya. Uzuri na ubaya unaujua wewe mlalaji unayelalamo. Sisi halituhusu. Tunataka kila nyumba anayolala mwananchi, ili mradi amelipia, na malipo ndugu zangu wananchi ni 27,000 tu, pelekeni umeme. Na niwaombe sana wananchi, niwaombe sana wakandarasi, msijihusishe na uzuri na ubaya wa nyumba ya mwananchi. Wewe ukikuta yuko mle, tundika umeme. Hayuko mle makuta kondoo, wewe tundika umeme. Halikuhusu. Sasa wewe. Nadhani naeleweka. Haupo, umeenda kulima, lakini kuna kondoo mle, tundikeni umeme. Tunataka kila mwananchi atumie umeme.
Shukuru kwa siku ya leo waziri kufika kijiji hiki, kwa sababu tulivyosikia kwamba alikuja kuzinduliwa mambo ya umeme, nadhani hapa tutapata maendeleo. Ya kwanza kabisa, kwanza watoto wetu watasoma vizuri kwa mwanga zaidi, na pili, kama sisi wananchi wa hapa tutapata neema kujua na mchanganyiko wa watu, kwa sababu sisi ni Wamasai walioko hapa tu. Lakini baadaye endapo kama umeme itakuja, mchanganyiko itakuja na biashara itakuwa kwa wingi sana. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, nishukuru sisi serikali yetu ya Mama Suluhu Hassan kwa kutuona kabisa kwamba sisi ni watu wake ambao wanafaa nao waneemike kwa REA ambayo iko Tanzania. Kwa hiyo.
Tunawashukuru sana kwa kutuletea umeme na tunaamini kwamba umeme utakuja na tutakuwa na mambo mengi ya kufanya.
Mkuu wetu wa wilaya pamoja na wataalamu wetu kutoka TANESCO, kwa niaba ya wananchi hawa tunakushukuru sana.
Kazi ziko mingi umeme endapo itapatikana. Tutakuwa na mambo mengi, tutakuwa na mwanga kwa manyumba, tutakuwa na biashara aina nyingi, mchanganyiko wa watu.
Tunaelewa kwamba umetoka mbali ukatutambua MCL
Kwa hiyo kwa sisi wana kijiji wa Kiserian tunawashukuruni sana na tunashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ametukumbuka.
Tanzania. Tunashukuru sana kufika hapa na tunashukuru pia kwa kutoa maagizo juu ya
Na sisi biashara mingi, biashara ni iko biashara ya ujenzi ya kutengeneza matofali, mashine za kusaga, tutakuwa tunapata za kusaga kwa kutumia umeme.
sana kupata amani. Kwa niaba ya wananchi hawa, hii kubwa kama zawadi hapa itapita mheshimiwa mbunge na
Shule pia, hospitali yetu itapata umeme. Sasa hiyo hospitali yetu hakuna umeme, kwa hiyo tunashukuru kwamba hospitali yetu itakuwa na umeme.
tunashukuru sana kwa